Jambo, kwa majina ninaitwa Kaka Herbert Bing, ambayo nawaletea kipindi kinayoitwa Vita ya Mapenzi. Vita ya Mapenzi ni kipindi ambacho mtakuwa nakifata kwenye chaîne YouTube yangu ya Bungi5 kila siku a partir ya 18h juste, kipindi kitakuwa kinaingia live kwenye Vita ya Mapenzi. Baadaye tukimaliza kuingia live kwenye kipindi chetu, tunapita tunaendelea na vipindi vingine. Sujet yetu ama nia ya hiki kipindi inatokana na vipindi mbalimbali tunafanya kwa radio, ambayo watu wengi wanakuwa natafuta tufanye sujet ama tuingie katikati kufuatana na mada fulani. Lakini natafuta kuambia tu vita ya mapenzi. Sio kila vita yote inamaanisha vita ya mapenzi uko na haki ya kupigana na uresir. Hapana. Kunakuwa vita yengine haupashwi ganye, unapashwa kimbia. Kitu gani kenye kinaweza tuma unakimbia vita bila kupigana? Inatokana na nini? Ni mtu gani mwenye unaweza kutana muvita yako ambaye anasababisha unakimbia kabisa ama unahama, unaona hauko kapable wa kupigana naye? Ni nani? Unapashwa kujua katika dunia mutu ye peke njo anatayarishaka CV ya maisha yake. Haimaanishi kutongozwa na kila mtu ama kutoka kimapenzi na kila mtu. Inamaanisha kama weye ni mzuri ama weye ni mrembo. Hapana. Hakikisha katika ujana wako uko natoka na nani, ni nani ambaye uko naandaa naye CV. Isikuye tokea siku moya unaanza ambia baba wa mtoto wako, mwanaume mwenye alikubebesha mimba, unaanza sema alikufaka juu ya nini? Unaogopa CV. Kunakuwa wakati mwanamke anashinda chagula, ni nani nitatoka naye, ni nani ndapendana naye, ni nani atakuwa rafiki yangu, ni nani mwenye ndapambana naye katika hii vita yangu ya mapenzi. Unakutana mwanaume wala mwanamke anajiachililia faible. Iki kipindi Vita ya Mapenzi itakuhakikishia ni nini hasa unaweza fanya ili ujue mie ama weye ulitayarisha CV ya maisha yako. Haimaanishi kutoka na kila mwanaume. Unakutana mukartier yenu mwenye anauzisha kama unité, unatoka naye. Mwenye anapiga kama benye, unatoka naye. Mwenye anauzishaka botiki, unatoka naye. Mtoto wa commerce wa mkartier yenu unatoka naye. Wa kumasomo yenu unatoka naye. Sasa niko nakwambia bale bote uko naona ni CV yenye bwana atakia kukuoa. Akiona benye ulitoka nao atasema bibi yangu ulikuwa unatoka na watu wa heshima, ama atakwambia ulikuwa unatoka na maibo. Sio kwa wanawake tu, hata na kwa wanaume. Uko natoka na nani? Na ni nani hasa mwenye uko natoka naye? Ule mwenye uko natoka naye, uko sir akikukuta uko na bengine ba papa muko naongea, uko sir kabisa ule mutu mwenye uko natoka naye kimapenzi, unaweza jisikia fier fier kabisa ya akuya kusalimie na useme huyu alikuwa sheri wangu wa zamani, huyu alikuwa ex wangu wa zamani. Uko siri kabisa kama unaweza kutana mtu ulikuwa natoka naye zamani useme huyu alikuwa ex wangu. Juu ya nini nakwambia? Kuna kuwa mtu ye peke njo anajaribishiaka CV. Partie 1 yetu ya Vita ya Mapenzi tunatafuta kuongelea kwanza jinsi gani weye peke unatayarishaka CV ya maisha yako. Weye peke gisi unatayarishaka CV ya maisha yako. Weye peke Njo unaweza jua nani mwenye niko natoka naye. Weye peke njo unaweza jua huyu dada mwenye niko natoka naye ni ana leo ama kesho tukiachana ndakuwa na fiere ya kusema huyu ni mwanamke nilikuwa natoka naye. Ama uko natoka na mutu par sentiment, ama juu mwili, ama juu basikie mukartie naona fatiwaka. Utatayarisha je CV yako ya mapenzi? Aye njo utatayarisha CV yako ya mapenzi. Tunakamata bic na papier tuanze jifunza. Kitu cha kwanza kwa kutayarisha CV yako ya mapenzi, usikuwe mwanamke mwenye kushtukia kupendwa. Hujue tu kupendwa ni haki yako. Ile ni un. Deux, mutu asikuprofite juu uko na faiblesse fulani. Usingie kimapenzi ama usijisikie kukuwa napendana na mutu juu uko na tatizo atakuwa na kumalizia shida fulani. Hapana. Pendana na mutu mwenye utaishi naye par kitu kimoya. Unapendana naye juu unaona ana merite, eko parmi banaume benye weye unakuwaka anakuwa anaeneza ile norme ya benye wewe unapendaka pale. Safa. Hapana tu juu anavala pantalo, hapana tu juu anakuwa motard, hapana tu juu anakuwa taximan, hapana tu juu babake ni tajiri. Hapana. Utoke na mutu ama upendane na mutu juu unasema huyu garso kwanza anaeneza condition yangu yenye mi napendaka. Hata nyuma bitakia korogana, lakini ulikuwa najua kwanza anaeneza condition yako. Ile ni première. Deuxième, upende mwanaume mwenye uko fier naye. Ile ni deuxième. Troisième, usikuwe napenda mwanaume sur base ya kusema umulombe kitu. Hapana. Mwanaume mwenye kukupenda naona mupenda anajikumbushaka. Na usikuwe nalomba kitu directement, inaweza kutuma mwanaume anakuona sa vile uko mtu mwenye kupenda vitu. Kitu cha pili, ukiamua kama ni mapenzi ya interet, hakikisha anakurizisha kwa interet zako. Yani usilombe mwenye unapenda, na usikuwe mutu mwenye kushtukia mapenzi. Na kama umupendi, unamupenda par interet, hakikisha kabisa yani anatatua matatizo yako. Hapana pesa za kijinga za kukuzaraulisha. Hakikisha kama ni nyumba anakuuzia, kama ni gari anakuuzia, kama ni kwenu anawajengea, kama ni masomo anakuhakikishia, pale unatafuta interet. Njo samani ya mtu mwenye kujijua. Na mwanaume vile, usipendane na mtu unakutanaka mtu anakuambia unanipenda par interet. Unajiuliza kwanza interet gani nalitosha kwake. Garçon anakuambia ulimupenda par interet, haya kuziaka telefone ya $1000, kwenu munapanga, hakukuzia parcelle wala kujenga kwenu, hakukusomesha, me anakuandikia tu message n'importe quoi, ngo ulinipendaka juu ya bitu. Bitu gani vyenye ulikuwa navyo? Bitu gani vyenye ulikuwa navyo yenye unaweza sema bali kupendea vitu? Ni vitu gani? Ile ni kitu ambacho kila mwanamke anapasha kuwa najua. Nini yenye inasababisha unaamua ama unasema mi napenda huyu mtu? Na kama unampenda kweli kupitia bitu, uko sirke bitu yenye ulipenda ulibipata, asikwambie gisi anajisikia.
Asikwambie gisi anajisikia, haukupata kitu, mimi anaanza kukusimanga, ulinipendea vitu. We mwanamke, ulinipendea hivi, ulinipendea hivi. Hakuna kenye alikupa, lakini anakusimangia kama ulimupendea vitu. Ile ni kitu ambacho kinakuwaka kinaluma kila mtu. Juu ya nini tunasema vile? Hakikisha kama ni kweli ulimpendea vitu, bile vitu ulivipata. Kama ni kweli ulimpendea vitu, ile vitu uliipata. Asikusimange. Asikusimange. Asikusimange asema ulimpendea vitu na hakuna vyenye ulipata. Asikusimange. Juu ya nini nasema asikusimange? Kuko wanaume wenye wanasimangiwa na hakuna kenye banapata. Tubakie skoche kwenye YouTube channel yetu inaitwa Bungi5, na kama unapenda hiki kipindi ukumbuke ulike, ueme na upartage. Juu ya nini anasema unampendea vitu na hakuna kenya na kupaka? Unakutana mwanaume anasema ulimuprofite, hakukupa kitu. Unakutana mwanamke anasema bwana aliniprofite na hakukupa kitu. Sasa weye peke njo utajua uko sehemu gani, uko sehemu gani. Tunashuka kidogo, unakutanaka kila mtu anauliza, niko na garson mwenye ananipenda na anasema avant nioe tuonane ama tukutane kimwili, munipe ushauri. Weye katika akili yako, katika mawazo yako, katika gisi we peke unajiona, weye unaamua ke mkionana njo ndoa itakuwa karibu, ama uwaze mzuri benye ulionanaka nabo balikuoaka, benye ulionana nabo balikuoa, benye weye ulionana nabo balikuoa, ama benye yeye alionana nabo alibaoa. We peke tengeneza mazingira. Haimaanishi kila mtu anaoaka mwanamke mwenye alionana naye. Anaweza kukuoa na mkuonana naye kimwili, na mnaweza onana naye kimwili, mnaachana. Sasa kitu kenye unapasha kuelewa ni kimoja: weye ulitengeneza CV yako je? Ndabakumbusha tu kama kila mtu yuko na strategie ya maisha yake, na kila mtu eko gisi anapanga maisha yake. Kama weye uliamua maisha yako njo hivi utaibeba, yani ukumbuke ni vile vile na mtu atayapokea, kwa sababu hautasema nikupe samani we peke kujipatia samani. Acha nikwambie, kunakuwa wakati moja Mungu anaweza kukuinua, na wakati Mungu anakuinua, natafuta kukuuliza question moja: unaonaka uko sûr ama uko fier na connaissance yako ya zamani ya avant ungali mu maisha ya chini? Mara mingi unashanjaga kwa barafiki juu ya nini? Ni juu unaonaka saa zengine habakumerite. Kuko bafie benye garso akisema nishakaonana naye kimwili, anaanza lia, mi na weye, na ni kweli. Juu ya nini? Anaangalia kwenye shafikia na niveau ya ule garso habalingani tena, anaanza tona mpa salamu hata kuitika. Na mlikuwa basheri mkartie, mlikuwa basheri shushu, mlikuwa napendana, lakini mulikuwa napendana, alakini leo amupendani.
Kwa sababu leo amupendani, unaanza ona sa vile hakumerite. Lakini kama kweli ni garso mwenye ulichagulaka, munaweza achana na unakutana na watu na msanii anasema alikuwa ex wangu. Unaweza bisema mu watu juu unaona kabisa ana merite kuitwa ex wako. Kuko mwenye kwake ana merite kuitwa ex wa mtu. Nani mwenye atasababisha usikie fiere ya kuita ex wako? Mazingira yako, CV yako liitayarisha hiyo. Tuishajua hizi siku kila mtu anakuambia hey, hizi siku akuwaki tena bafie wa kujichunga. Kila fie wote anaanza anatoka toka tu. Wa 14 anatoka, wa 15 anatoka, wa 16 anatoka. Hatukatali. Lakini muile kutoka toka yako uko sir mu 30 ans utakuwa fier na wote wenye ulitoka nao? Ni question na kuuliza. Utakuwa sir mu 30 ans utakuwa fier na aba bagarso wote uko natoka nao? Jibu ni hapana. Juu ya nini? Unaanza ona sa vile habako ba munivo yako. Sasa katika kipindi Vita ya Mapenzi, usipigane vita ambayo weye peke uliharibisha mazingira yako. Kuko badada benye balijaribishia CV bo peke, alijaribishia reputation yake ye peke, akaanza toka na baba wa mutu, bwana wa mutu, akaanza toka na watu wenye habako ba munivo yake ye peke. Sana maliza, unakutana bazazi wanasema hey, atatuliaka tu, atukatali, atatulia. Lakini ile kutulia yake itamsaidia CV yake ya maisha. Ile kutulia yake mwe famille mutakuwa nayo fiere wakati mnasema mtoto wetu anamaliza kazi yenye alikuwa ya kushindikana, matokeo alituletea, alibebeshwa mimba na miliardaire mwenye anamgharamia ama alifanya kitu fulani. Jibu ni hapana. Jibu ni hapana. Lakini tatizo ya watu wenye hawajui, wakati eshamaliza kuharibisha yepeke, yepeke anajifanya shindikana, yepeke anashindikana mkartier, yepeke, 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 vyote yepeke. Mungu anamubariki, anaolewa, anaanza pigana vita ya kusafisha jina yake. Unakutana banaanza sema oh, ule fie hivi na hivi, bongo wananidanganyia hivi hivi, ye peke. Lakini ushauri ndakupa, usikuwe na jibia mwanaume mwenye muliwahi kuishi naye kama wapenzi, na mukapitia wapenzi, mukajilungisha nyinyi peke ndoa bila mtu, kwa nyinyi peke. Ukiona anaanza kukupiga vita, ndugu yangu, nyamaza, sababu atagusa, anagusia pabaya. Sababu atagusa, anagusia fasi, unaona hii fasi ni mbaya. Kwa nini? Watu unakutanaka uko natafuta pambana na mutu mwenye haupashwi pambana naye. Njo nakutana leo, nakutana mavideo ya utupu na samba. Alikubanaka foto mko mu mapenzi ukaitika, alifanya benye anafanya huko mu mapenzi uliitika. Mesa unatafuta kutoka mwile mapenzi, unatafuta kutoka na mudomo, unatafuta kutoka na kiburi. Ndiyo atukatali, Inawezekana ule mwenyeko na picha zako, inawezekana ule ulikuwa unatoka naye kimapenzi hamerite tena bwana yako leo, hamerite tena rafiki yako mwenye mko naye, hamerite tena ndoa yako. Ndiyo, asikutumikishi kisa mulionanaka naye, hapana. Asikuprofite mu desordre. Ulishaamua munaachana, ulishakamata maisha yako, unasema natafuta lunga ama natafuta kuishi na mwingine bwana, ule mwenye mulitoka naye asikuprofite mu desordre, lakini ujue gisi utatoka mwile situation yenye weye peke ulijitiaka hapo. Ujue we peke utatoka mwile situation ai, we peke utajitosha ye mwile situation. Shauri ya kwanza, simamisha. Shauri ya kwanza, vuta namba yake. Ya pili, mubloke kuma Facebook. Ya tatu, ujilinde kukutana naye. Maana ukijua tu kuko kwenye munaweza kutanana naye, kwepa. Na ikiwezekana ukimuona mbele ya kuona, kwepa. Akikamata telefoni ya mtu mwingine na kuandikia message na kutukana, nyamaza. Akikwambia hivi na hivi, nyamaza. Nyamaza, unyamaze, kwa sababu ukisema mujibiane pale unafungua vita. Na ukisema vita uhakikishe kwanza, ikifikia kipindi akuzaralishe ama akukosea adabu katikati yako na yeye, nani mwenye bitashushia heshima sana? Unaweza kutana ni wewe. Juu ya nini? Nivo ya ule bwana uko naye ama nivo ya bwana anatafuta kukuoa sio nivo ya ule bwana mwenye mlikuwa natoka naye. Yaani mwenye atashushiwa heshima ni wewe, mwenye atashushiwa heshima ni bwana anatafuta kukuoa. Sasa inalomba nini? Jinyamazie. Anaweza hata kukuandikia na kusikia, mbona ulinibloka? Hapana, sikukublokiaka. Telefone yangu iliharibikaka. Na sijui wenyewe walifanya mu telefone yangu, maana telefone yangu kwa sababu vile mtu akiniita kama sikudecrocher na tafuta kumuita na jibloke. Ndakuita saa nyingine upite na mubloke. Juu ya nini? Uko na gérer situation yenyewe peke uliharibishaka. Uko na gérer CV yako yenye haitafurahisha kila mtu akisoma. Sasa vita ya mapenzi sio kila vita inalomba kujibiana. Sio kila vita inalomba kupigana. Kuko zengine unapasha kimbia. Kimbia wakati wowote unajua huu mtu mwenye iko natafuta vita na mimi, eko na CV yangu, na ile CV sio nzuri kila mtu aisome. Lakini ukitafuta kujilinda vita ya leo na kesho, ya kesho na kesho yake, ukitafuta jilinda ile vita, tengeneza CV yako. Tengeneza CV yako atanke ungali mtoto. Mujenese yako, anza tengeneza CV. Anza tengeneza CV yako we peke. Ujue unakuwa naishi na banani, unatembea na batu gani, unaongea na batu gani. Ile yote inamaanisha kujenga CV yako. Kuna kuwa watu wengi kabisa bako na jutia. Kuko picha, mafoto yenye mtu alikamatishaka foto, anaanza jiuliza nishazitosha ku Facebook, nakubali nishazivuta. Benye balitelechargeaka beshazivuta. Uko unaangalia nini utaposte, kitu gani kenye utatia parmi mukulinda ma CV yako. Ukwe naangalia na vile, ukwe naangalia na vile nani nani huyu, foto gani niko napiga. Atukatali ulienda Chile, atukatali ulikunywa pombe chupa 6 7, Unapublier. Unajua kama kesho inaweza tokea uokoke, uache kunywa pombe, kisha uolewe na pastere. Samu unatafuta anze enda ndoa, mafoto yako ya pombe natoka. Batu watajuaka kama zilikuwa za zamani ulishakaacha, ama watu watasema tu alioa mlevi wa pombe. Nani mwenye alipublier? Weye peke. Sasa ukuwe unalinda mazingira yako, kwa sababu haujui katika mazingira yako kesho utakuwa nani. Kuko watu wenye sie tuko na iga, kuko watu wenye tuko na higa tabia, lakini wale watu kupitia ile tabia yao mbaya wao uko napata pesa. Sasa wewe uko napata nini? Tandika CV ya maisha yako. Sio kila vita yote inamaanisha utapigana na utaresir. Kuko zengine zenye utaresir kisa tabia yako mwenyewe. Watu waelewe kama kuna utafauti wa weye peke. Mimi nakuwa naambia watu, mimi Habati niko Habati wakati niko mie peke, sina mtu mwenye kunizunguruka. Ule njo mimi. Tabia yangu mimi njo nazijua. Nafikiri na we mwenye kunifata unajua tabia yako. Kwa nini unajua tabia yako? Kwa sababu kuko gisi unapenda watu wakuone na kuko gisi weye uko mwenye haupendaki watu wakujue. Sasa ingekuwa vema maisha yako ya kila siku ikuwe ule mwenye uko napenda basi kujue, kwa sababu wenye uko napenda basi kujue njo byako bya mubaya. Sasa ukuwe najua kufanya bibaya byako na ujue kubificha, kwa sababu ukifanya kibaya na unakiexpose nje pale unatafuta kupatia kila mtu akiseme, akidetae. Mimi nakuwa naambia watu kila siku, nikipiga foto ama niko nafanya hii video, niko nafanya hii video naitia ku YouTube, yani niko na lazima nyinyi wote munione, sikatali nyinyi wote mfanye nini, munione. Lakini nyinyi wote munione, kuko mwenye ataniona sa vile niko lupengo, kuko mwenye ataniona sa vile sistahili, kuko mwenye ataniona sa vile nastahili. Lakini critique yote yenye mutaandika selon video na wapa, yani napasha kuivumilia kwa sababu ni mimi ndio nafanya nini, nalituma ile video. Ningebaki tu hivi bila kufanya hii video, nafikiri amunge critique. Lakini kwa sababu nalifanya, inamaanisha nabambia museme kenye munataka kumie. Sasa kama mie ndio nalisema museme kenye munataka kumie, yani sikuwapa ruhusa museme kenye munataka kwa watoto wangu, ama museme kenye munataka kwa mke wangu, ama museme kenye munataka kwa familia yangu. Yani nikitafuta kuprotect familia yangu, manake sitatia familia yangu mwibi vyangu. Sitatia familia yangu mu video yangu, sitatia familia yangu mu maisha yangu. Yani mimi napasha proteger familia yangu kama mimi. Ndawakumbusha tu kama vita ya mapenzi inakuwaka vita yenye weye mwenyewe uko nagombana na passé yako. We peke uko nagombana na passé yako. Tena ile passé yako hakuna mwenye anaijua. Benye banajua benye ulibapa. Lakini uko nagombana na passé yako ya kunini? Ya kutuma kabisa ufanye nini? Urudie gisi unataka. Yani unagombana na passé yenye uko natafuta uhakikishie batu gisi ya huko. Tubakie tu skoche kwenye iki kipindi chetu Vita ya Mapenzi partie ya kwanza. Kila siku 18h juste mtakuwa naipata. Tulikuwa nasema vita ya mapenzi inatokana kwanza ni mtu we peke uko nagombana na passé yako.
Wewe ndio mwenye uko nagombana na passé yako, haiko mwingine mwenye mko nagombana, hapana. Passé yako wewe peke ndio uko nagombana nayo. Na kama uko nagombana na passé yako, yani unagombanaka kwa sababu unajua nini yenye uko nagombania. We peke ndio unagombana na passé yako. Ndio kwa maana ndakukumbusha katika maisha yako ya kawaida, pana kenye unataka, na kama kuko kenye unafanya, hakikisha ukijua kama ni CV mubaya, hakikisha ukifanye kwa akili nyingi, kesho isikuwe kukugeukia jaribu. Tuseme kwa mfano, unaandika hata message ya mapenzi sana kwa mwanaume, uko sûr que ule mwanaume ataprotéger ile ma message yako? Uko sûr? Uko sûr ile mafoto mnaenda nawa ku plage muko pamoya, uko sûr que ile mafoto yenye muko na koga pamoya, mnafanya hiki mnafanya hiki, uko sûr que ile mafoto mumiaka yenye itakuwa mbele unaweza ionesha batoto yako ama unaweza onesha familia yako? Ile njo kitu ambacho tunapasha kuwa najifunza kwenye hiki kipindi Vita ya Mapenzi. Tunashuka ku partie yetu ya tatu ya kipindi. Kuna kuwa watu katika maisha yao ya kila siku banapenda kuishi maisha ya concurrence. Hafanyi kitu juu eko nakyo lazima, anafanya kitu juu eko na concurrence. Concurrence ya sana tuiongele kwa wanaume, ndio anakuwa na ile tabia. Unakutana anasupa mtoto mwanamke, sio kusema kama ule mtoto mwenye anasupa eko na lazima, sio kusema kama ule mtoto mwanaume mwenye ule mtoto mwanamke mwenye anasupa anampenda, haimaanishi hivi, lakini concurrence tu, ule fille na yeye ni muone, ule fille na yeye ni mjue, ule fille na yeye tokaka naye ule, yani concurrence. Avec concurrence ya mingi, batu ba mingi beko naharibisha maisha yabo, banaharibisha na carrière yabo. Concurrence ya mingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi hawaelewi kwanza hiki kinye niko nafanya kesho kitakuwaje. Kuko watu kwa sababu concurrence anatoka na mtoto mwenye kesho mtoto wake anakia toka naye ama anakia oa juu ya concurrence. Kuko banaume wenye banaikala tu kubarabara, anaona fia hey, ule fia ndamtongoza, hauna naye projet, mais concurrence tu hautamweza ya mie hakuna mwana nishindaka, na unaanzia pale. Hakuna mwenye anakushindaka na unaanzia pale. Hakuna mwenye anakushindaka, unaanzia pale. Kwa nini? Kwa sababu watu waelewe kwanza, mbele ya kufanya kitu, hakikisha hiki kitu kina msaada gani kwangu? Hivi venye niko nafanya biko na msaada gani kwangu? Ndawakumbusha tu kama Maison Cosmetique, uzuri wako heshima kwako, inapatikana chini kidogo na Sonas, en face na Kin Shop. Ku Maison uzuri wako ndiyo heshima kwako. Na ku Maison Cosmetique uzuri wako heshima kwako, unaweza pata mafuta inaendana na ngozi yako. Unaweza pata mafuta ya kutosha chunuku, tampo, malibole, na unaweza pata tena orientation mafuta gani inaendana na ngozi yako. Ndawakumbusha kama tuko na bunga ya bui ya mzuri ya kunenepesha, na tuko na mafuta ya kutoa makento, na tuko na mafuta ya kutoa ya kufanya unakuwa na teint uniforme. Na tunakukumbusha kama mafuta ya Maison Cosmetique uzuri wako heshima kwako Haupashwi kuchanga mo kitu chochote, haupashi kuchanga mo glisse, haupashi kuchanga vitamini, unaipakalaka gisi tunakupa. Kisha siku 15 unaweza kuya mcontrol. Na kama ukiona mafuta haikukamati mzuri, tuseme kama glycerine haikukamati mzuri, haikolei gisi unataka, unakumbuka tu unarudia na ile mafuta tena tunaichanga. Tunawakumbusha tu kama hiki kipindi Vita ya Mapenzi kitakuwa nafanyika maparti mbalimbali. Basi tunakuinvite tena kufuata parti ya kufuata kwenye hiki kipindi Vita ya Mapenzi. Tunawapenda sana, Mungu awabariki. Na kama kweli unatafuta kuunga mkono hiki kipindi, usitoke kwenye video yetu ama YouTube channel yetu bila kulike na kujiabone. Ile inanisaidiaka na inanipa bidii ama juhudi ya kufanya vipindi vingine. Tunawapenda sana, tutaingia kwenye deuxième partie ya kipindi cha mapenzi. Bye bye.